Naibu Waziri wa Wizara ya Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi, Mheshimiwa Ridhiwani Kikwete amesema kusudi la Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kuanzisha wizara hiyo ni kusaidia jamii kumaliza migogoro ya ardhi inayowakabili jamii, ikiwa ni pamoja na kuweka mazingira rafiki kwa wawekezaji wanaokuja nchini Tanzania. Hivyo amewataka watumishi wa idara ya ardhi nchini kutatua migogoro ya ardhi inayokabili wananchi na sio kuacha wakiendelea kusumbuka na migogoro isiyokwisha. Amesema hayo leo Oktoba 9 wakati alipotembelea banda la Wizara ya Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi katika mkoa wa Pwani katika maonyesho ya tatu ya uwekezaji wa biashara yanayoendelea katika viwanja vya stendi ya Maili Moja Kibaha mkoani Pwani. Amesema wizara hiyo lazima iwe suluhisho la migogoro ya ardhi isiyopo katika jamii na sio kuacha wananchi wenye migogoro ya ardhi wakiendelea kuteseka katika migogoro mbalimbali inayowakabili. Hata hivyo, Mheshimiwa Ridhiwani Kikwete alikabidhi hati za viwanja 5 kwa wananchi waliokamilisha hatua zote za manunuzi mkoani humo. Aidha, amezungumzia fedha zilizopelekwa katika halmashauri nchini kwa ajili ya kusaidia miradi ya uuzaji wa viwanja. Amewataka kuharakisha uuzaji wa viwanja hivyo ili viuzwe mapema. Aidha, kamishna wa ardhi msaidizi mkoa wa Pwani Hussein Sadik Idi amewakumbusha tayari wananchi 150 wamepatiwa hati za kumiliki ardhi zao, huku wengine 300 tayari hati zao ziko tayari, na amewataka wajitokeze kwenda kuzichukua. Asante kwa kuchagua Kaniki Online TV. Aliyekuwa akikusomea habari hizi ni mimi Kaniki Brown's. Shukrani kwa wale wote ambao wana subscribe YouTube channel yetu. Endelea kupata habari zenye ukweli na uhakika.